Upande wa masomo, mi nasema wazazi wajipange. Hata kama tunakuwa na bursary na kila kitu, mzazi pia lazima utoe kitu kidogo kwa mtoto wako asikie ulimsaidia. Si kuwe tu usaidizi throughout. Unatoa yako ukijua mtoto anaenda mahali fulani. Na tukikula Christmas, hii ni msimu wa Christmas yenyewe tuna spend sana, lakini chukula ukijua kitabu inatakana by January mtoto anaenda, na wale wanajoin wajipange. Niko na miradi, yes, niko na miradi zile nimeanzisha kama wamama wajane tumepanga groups kukuwa educated waanze kufanya vitu ya kuwasaidia kifedha, na wale wamekufiwa huwa nasaidia nikinunua mabati wachenge wale hawana manyumba. Nimesaidia kataa kutoka Rware huku na naendelea Hamoto na huku kwingine. Nilifanya free medical camp kwa sababu watu wengi wajiwezi, na vile wajiwezi, ugonjwa mingi inaua watu bila kujua ilianza lini na ni ugonjwa gani. Sasa vile hawana pesa, nikaamua nifanye tu free wapime, wajue shida yao inatokea wapi. Kwa sababu ya ukame, watu hawana kitu kwa mfuko, na hivyo ndio nimedecide nisaidie watu wapate medical cover, medical free bila kutoa kitu chochote. Kwa sababu hata MCA mwenye wetu wako siwezi nikasema hajafanya, lakini sijasikia amefanya. Ndio nimeamua mimi nilete na nikuje na hii mbinu watu wapate kusaidika, wale wajiwezi kwa area. Okay, watoto wasichana wako delicate, wazazi wakuwe waangalifu wakati wa holiday kama hii. Usiallow tu mtoto alienda kwa ngo kwenye uwezo ukajua amekaa namna gani. Control your children, ukae nao mahali unajua wako. Wakitaka outing hata unaenda nao unarudi nao wenyewe. Usiwachie tu mtu unasema nakulindia mtoto. Mtoto ako delicate, anaweza toka kidogo hapa kidogo tu na anapata shida. Na hatapata hata kwa kijana, anapata kwa mtu mzee ama mtu mwenye hajiwezi, na maisha ya mtoto yanaharibika. Tuchunge watoto kama wazazi.